Kufuatilia juhudi za serikali za kukabiliana na tatizo la uhaba wa chakula nchini, serikali ya kaunti ya Siaya imezindua mbolea ya ruzuku ya thamani ya shilingi milioni 166 ili kupiga njeki mpango wa serikali kuu. Akizungumza alipoongoza hafla ya uzinduzi wa mbegu hiyo, gavana wa kaunti hiyo James Orengo alisema serikali yake imenunua tani 55 za mbolea na tani 28 za mbegu watakazosambaza kwa wakulima. Akisema kando na mbolea, serikali itatoa tingatinga za kusaidia wakulima kupalilia mashamba yao.
The county subsidies being flagged off today is 28 metric tons of maize seed and 35 and 55.56 metric tons of fertilizers, estimated at a cost of Kenya shillings 54 million. This brings our direct support to farmers to Kenya shillings 69 million, consisting of tractor hire services, which is 15 million, fertilizers at 19 million, and 35 million to certify seeds.
Orengo alisema lengo la kupea wakulima mbegu na mbolea ruzuku ni kuonyesha juhudi za kukabiliana na tatizo la chakula nchini.
The initiative we are flagging off today is among the various efforts being made to spur economic growth, create employment, and catalyze industrial development in the county. Provision cannot be enough for everybody as we would wish, but we believe that it will go a long way in giving the necessary assistance to a critical number of our farmers and stakeholders. The other challenge is the limited budgetary provision and general increase in farming outputs or inputs, rather inputs, and that may hinder farming in general.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kilimo katika bunge la Siaya Frederick Omolo alitoa wito wa kuwekwa kwa ruzuku katika mbegu zitakazostahimili ukame kama mtama.
I would want to say this, that as much as we embark on the maize seed subsidy in the next dispensation, let us also make sure that we embark so much on the sorghum productivity. As our culture, we have been doing it, we have been doing sorghum only once in a year, but it has been researched and found that we can do also sorghum twice in a year, which will really help us fetch for a lot of money.
Isaac Musyoka, Undugu TV.